Tupo eneo la Mwagala, tumempata mtu ameharibu miundombinu ya maji, ili nia yake ni kuiba maji kwa ajili ya kumwagilia bustani, na kama tulivyoiona bustani yake ina mboga ambazo zimestawi, na hii ni kosa kisheria kwa kulinganisha sheria yetu ya namba 5 ya 2019. Hivyo kwa sasa hatua za kisheria zinachukuliwa kwa mtuhumiwa aliyepatikana ili aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Adhabu ya wizi wa maji ni kifungo kuanzia miaka 2 hadi 5, pia faini kuanzia 500,000 hadi milioni 50.
Naitwa Lushinge Chalya. Kweli onekana tu kweli.
Umeanza lini kuiba maji hapa?
Nimeanza mwezi wa tano.
Na kilimo hapa umeanza una muda gani hapa tangu umeanza kulima?
Yaani ina mwaka, maana ikifika masika naacha na naanza kutumia mvua.
Unajua kwamba wizi wa maji ni kosa kisheria?
Sawa, lakini jamani, matatizo tu jamani,
Unaambiaje watu wenye tabia kama ya kwako kuiba maji?
waache tu.
Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mwagala C, nimeshuhudia kwamba kunatokea wizi wa maji katika eneo langu la Mwagala C. Naambia waache, wasiendelee kuiba. Na wala mimi sikuwa sijui kwamba huwa kunatokea wizi wa maji humu. Leo ndio nimeshuhudia na mimi kwamba kuna wizi wa maji kumbe hapa.